Kama unanisikiliza, unatumikishwa na tabia ambayo haijakaa sawa, na umejitahidi kwa kila namna ya kutoka, kila namna ya kutoka, umekwama. Ujue shida haiko kwenye kile unachofanya, shida iko kwenye kile kinachokufanyisha ufanye unachofanya. Tunaenda sawa sawa. Nilienda mkoa mmoja, tumemaliza semina, ndo tunajiandaa kuondoka, tumefika kituo cha mafuta, tunaweka mafuta. Kuna mtu naye alikuwa anaweka mafuta pale pale, akakimbia mara moja, kaja upande wa kwangu kwenye kioo. Nikamtizama kutoka ndani, alafu nikasikia tu niteremshe kioo, nikateremsha kioo, maana simjui. Eleza na cheo chake na kazi yake. Ukimtizama alivyo na kazi aliyotaja havifanani. Akasema nimekuona hapa. Akaniambia si unaona saa hizi ni asubuhi. Akasema nimelewa, naenda kazini, alafu nasafiri, ni asubuhi. Ana cheo kikubwa. Alafu akanieleza lingine, sitaki kunywa pombe, sitaki ulevi kabisa. Mwalimu, nimejitahidi kwa namna ninavyoweza, nimejitahidi, imeshindikana. Unaweza ukanisaidia? Unaweza ukanisaidia? Maanake amepigana, amepambana kweli kweli. Tunakutana na watu wa namna hiyo wengi. Nilikutana na kijana mwingine mahali anavuta bangi, form 3, anafukuzwa kila shule. Alipoletwa kwangu, nikaomba tuongee wawili tu, wawili tu. Nikawaondoa wale waliokuja naye, nikamwambia kaeni nje niongee wawili. Walipoondoka, kitu cha kwanza alichoniambia, mwalimu, naomba usinikatie tamaa kama wengine walivyonikatia tamaa. Nikamuuliza, kwa nini umesema hivyo? Akasema, kwa sababu wewe sio wa kwanza kuvuta bangi, sitaki, nataka kusoma, lakini siwezi kubeba vitu vyote viwili. Nikikutwa navuta bangi nafukuzwa shule. Nimejitahidi namna ya kuacha, nimekaa mbali na wale wanaovuta. Kila baada ya muda nakuta nimevutwa kwao tena, nimevutwa kwao tena. Nimejitahidi kuacha, naweza nikakaa siku 3, siku 4, siku 5, ghafla ile kiu inarudi. Unaweza ukaelewa kwa nini Yesu alisema kila aliye na kiu, iwe kiu nzuri au mbaya, ipeleke kwa Yesu.